Elimu ya malezi kwa watoto na kuwapa elimu ya kutambua haki zao imeelezwa kuwa huenda ukawa mwarobaini wa kusaidia kuepusha watoto kukumbana na vitendo vya ukatili katika jamii na wapo shuleni. Green FM imefanya mazungumzo na walimu wa shule ya msingi Lupalilo wilayani Makete mkoani Njombe kuweza kuona kwa namna gani wanaweza kufichua vitendo vya ukatili kwa wanafunzi wa shule hiyo.
Lakini jamii sehemu kubwa, na hasa tukizungumza jamii ya Wanalupalilo, walio wengi wanahitaji sana elimu, ndugu mwandishi, ya kuwasaidia kujua umuhimu wa hao watoto, kwa sababu kuna wazazi wanawatendea watoto ukatili bila wao kujua kwamba ni ukatili. Kwa mfano, mgawanyo wa kazi kule nyumbani, kile kitendo tu cha mtoto wa kike kumpa kazi nyingi kwa mfano, na mtoto wa kiume kumpa nafasi ya kucheza, kwake anaona kama vile si tatizo. Ndiyo maadili labda alivyo kwamba mtoto wa kiume hatakiwi afanye kazi kwa mfano za jikoni. Lakini sasa tunajifunza kwamba ni mgawanyo wa kazi, anatakiwa watoto wote wafanye kazi sawa. Lakini kuna vitendo ambavyo vinafichika vingine, kwa mfano vitendo vya ngono. Ndugu mwandishi, kuna mwenzangu mjumbe alikuwa ameeleza hapa, amesema ni ngumu wakati fulani kupata hizi taarifa kwa usahihi, kwa sababu wazazi wanaona kama vile ni aibu kusema hiki kitu. Wanaweza kumuonya kama kitendo kimefanyika nyumbani, kumuonya usiseme popote. Sisi kama walimu tunachukua nafasi ya kujenga urafiki na wale watoto, na kwa kuwa tunakuwa nao tunawafahamu, unajifunza kisaikolojia kwamba huyu mtoto amebadilika. Unajaribu kukaa naye na kuzungumza naye kirafiki, atakupa taarifa sahihi za kutoka nyumbani, nini kimefanyika, na tunaona namna ya kumsaidia. Lakini kikubwa, ndugu mwandishi, jamii yetu isaidiwe sana juu ya elimu, juu ya ukatili. Kuna vitendo vinafanyika, wanaamini ni vya kawaida, kumbe ni ukatili kwa watoto. Sisi hapa tuna sanduku la maoni hapa shuleni, mara zote huwa tunafungua, tunasoma kwa uwazi. Unaona vingi vinagusa kama wazazi kwamba kuna vitendo vinafanyika nyumbani, anatoa mwalimu mtoto anatoa huko shuleni. Tunachofanya sisi ni kukaa na wale watoto, kuzungumza nao, na wakati mwingine kibidi tunawaita mpaka wazazi, tunazungumza nao. Vipigo vinavyozidi, tukishabaini kitu cha namna hiyo, tunaita wazazi, tunakaa nao kwamba sio vizuri kumpiga mtoto kipigo cha aina hiyo.
Jamii itambue kwamba sisi umri unakwenda, wazazi umri unakwenda. Leo hii watoto wanatutegemea au wanafunzi wanawategemea wazazi wao, lakini kadiri miaka inavyokwenda, mwisho wa siku mtoto huyu huyu anageuka kuwa kama mzazi. Mzazi anamtegemea mtoto wake kwamba akamtunze. Sasa asipowekeza vizuri kwa mtoto wake, mwisho wa siku hata maisha yake yatakuwa magumu. Kumbe mimi nafikiri mzazi angewekeza kwa mtoto, akamtunza mtoto, akamsaidia kutimiza ndoto zake, mwisho wa siku inakuwa hata kwake inampa unafuu, kwa sababu kama nilivyosema, ukiwekeza kwa mtu atakumbuka kile kizuri ulichomtendea. Ukiwekeza kwa mwanafunzi, kwa mtoto, atakumbuka kile kizuri ulichomtendea. Hata umri wa mzazi ukienda, amezeeka, hawezi kufanya kazi kwa nguvu zake, mtoto wake anaweza akamsaidia akikumbuka vile alivyoandaliwa, kwa sababu ukimwandaa mtoto vizuri ni kama unajiandaa wewe mwenyewe. Ukimwandaa mtoto vibaya au tuseme mtoto vibaya, mzazi akimwandaa mtoto vibaya, maisha ya mtoto yatakuwa magumu. Yaani akishindwa kutimiza ndoto zake, maisha yake yatakuwa magumu hadi mwisho, hata baadaye kumsaidia mzazi wake inakuwa shida. Kumbe mzazi akimtengenezea mazingira mazuri, akamwekea maisha mazuri mtoto au kijana wake yeyote, akiwa wa kike au wa kiume, mwisho wa siku anajitengenezea hazina ambayo haitakuja kuisha. Tuseme mzazi anaweza akawa na uwezo wake wa kiuchumi leo, mwisho wa siku nguvu zikiisha, hata kwenda benki inakuwa ni shida, hata mali zake alizokuwa nazo kutunza ni shida, baadaye zinaanza kumtesa. Kumbe ukiwekeza kwa mtu, mtu anakukumbuka kirahisi na kukusaidia kirahisi. Baadaye wazazi hao wanageuka kuwa kama watoto, tunawalea kama watoto, tunawatunza kama watoto, kwa sababu kuna wakati unafika mzazi, yani mtu mzima, umri ukienda hajiwezi, anakuwa kama mtoto mdogo. Umri unakwenda, lakini kuna wakati unashuka, anakuwa kama mtoto, anahitaji msaada. Kumbe tuwekeze kwa watoto wetu ili baadaye tunapohitaji msaada, tukishindwa, nguvu zikiisha, tukizeeka, kwa neema ya Mungu, basi wakatusaidie na sisi tupate angalau furaha ya nafsi.
Na hapa walimu wanaeleza jinsi elimu ya ukatili kwa watoto ilivyosaidia kufichua kitendo cha kijana mmoja wa kijiji hicho kumwandikia barua ya mapenzi mwanafunzi na jinsi walivyoshughulikia swala hili.
Vitendo vya ukatili vilivyowahi kutokea ni vijana wa mtaani kuweza kuwaandikia barua wanafunzi. Hivyo vimewahi kushughulikiwa na walipewa adhabu baada ya kuelekezwa wanafunzi kwamba ukiona kijana yeyote anakusumbua, wewe leta taarifa. Mwanafunzi mmoja alishawahi kuleta, ikabidi apewe adhabu kali na kijiji kwamba achimbe shimo la choo cha mwalimu huyo kijana. Kwa hiyo toka hapo nadhani usumbufu wa vijana umekuwa nafuu, hata kama hatuwezi tukaupima kwamba lipo au halipo wale wanaosumbua wanafunzi wa shule ya msingi. Na vitendo vingine vinavyokatiliwa, wanafunzi wanakatiliwa, ni kuwaelekeza zaidi kwamba usifanye vizuri mtihani. Mwanafunzi unakuta unafundisha yeye, yani ikifika siku ya mwisho anafanya vibaya mtihani wakati alikuwa na uwezo mkubwa. Lakini tumejitahidi sana kuwashawishi wanafunzi kwamba anayekushawishi hamtakuwa pamoja katika maisha mpaka mwisho. Maisha ni ya mtu binafsi. Kwa hiyo tumeendelea kuwaelekeza wanafunzi na kutoa elimu kwa wazazi kwamba kama ni masuala ya biashara mtoto lazima asome kwanza. Kwa hiyo ushawishi sana wa wanafunzi kuto kusoma, akimbilie kwenye biashara, akimaliza tu la saba afeli ili aende kufanya biashara, upo kwa kiasi.